Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa. Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa. Oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa. Ah, oh, ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa. Ah, oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa. Vigelegele kwa Yesu. Sijaona watu waliokolewa na Yesu. Shangwe kwa Yesu. Makofi ya juu namna hii, twende. Aha. Twende. Ah. Oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa, aliyeniokoa. Ninamjua, namjua aliyeniokoa. Oh, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni nina furaha, nina amani yoyo moyoni, nina Yesu moyoni, moyoni nimempata. Oh, moyoni, moyoni nimempata. Oh, aliyeniokoa.
Uliteswa Kalvari, wokovu tuliupata Kalvari. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, yo. Yesu uliteswa Kalvari, wokovu tuliupata Kalvari. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo, iyo. Yo, yo, Kalvari. Yo, yo, Kalvari. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, Kalvari. Oh, Kalvari. Iyo Kalvari. Tunacheza mbele za Mungu, twende. Hey. Hakuna. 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 Yes, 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 yes. Ah. Amen. Hello, one, two. Yes, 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 yes. Hakuna kama Yesu. Hey. Iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Yesu, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari. Shangilia Yesu. Shangilia, ametuokoa. Haleluya.
Haleluya. Tunakuazimisha Mungu, wewe uliye juu. Wewe ni chanzo cha maisha yetu Jehova. Tunaliazimisha jina lako. Mwazimishe Bwana mahali ulipo. Haleluya. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha na kuabudu Yesu. Wewe ni chanzo. Haleluya. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wetu. Twakuinua, twakuinua Yesu. Wewe ni chanzo cha uhai wetu. Twakuinua, Alfa na Omega. Oh, mwanzo tena mwisho.
Bwana, wewe ni chanzo Yesu, chanzo cha uhai wetu. Oh, ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu wastahili, Yesu heshima na uhai. Hey. Yesu wastahili heshima na utukufu, wastahili Bwana. Oh, oh. Hey. Yesu wastahili wewe, hakuna aliye kama wewe. Oh, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu Yesu, tunainama, hey, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono yetu Bwana, tunakuabudu, tunainama, tunainuka Yesu, twainua mikono, yeah.
Haleluya.
Tunainama, tunainuka, Alfa na Omega tunakuabudu, mwanzo na mwisho tunakuabudu Yesu. Hey. Deraboboboseka. Mwazimishe Bwana mahali ulipo. Raboboboboseka. Inderaboboboseka rabobo.
Wewe ni Bwana, hakuna kama.
Oh, twainua mikono Yesu, tunakuabudu leo, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, tunakuabudu. Oh, yeah.
Haleluya.
Yesu astahili heshima na utukufu. Oh, yeah. Yesu wastahili heshima na utukufu. Hallelujah.
Wewe ni Bwana.
Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuwa pamoja na ninyi leo, mzee wetu Nyaki na rafiki yangu pia Anataka kujifanya kwamba amesahau, lakini mwaka jana alikuwa ananichokoza hapa kwamba sasa tunampokea mchungaji kiongozi, lakini sio muda mrefu atabadilika. Nikamwambia Nyaki, hayo maneno mengi yanatoka wapi? Ni kweli tangu nimekuwa makamu askofu wa jimbo sijaja kwa huduma hapa zaidi ya makusanyiko yetu ya kijimbo kwa pamoja. Na mimi nina kumbukumbu kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa kusimama hapa kwa kuhudumu tangu nimekuwa kiongozi wa jimbo kama makamu askofu wetu wa jimbo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru mchungaji kiongozi na askofu wetu mkuu ambaye ndiye kiongozi wa kanisa hili kwa mwaliko wake. Ikampendeza Bwana kwamba tuwe pamoja leo katika ibada ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 na Jumapili ya mwisho kabisa tunapomaliza mwezi Novemba. Kesho tutakuwa tunaupokea mwezi Disemba na mwezi wa mwisho katika mwaka wa 2025. Kwangu mimi na kwako, bila shaka moyo wako unasikia kumfurahia Bwana kwamba hayawi hayawi tunamaliza mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Mungu ni wa neema sana. Tumeanza Januari na sasa tuko tunamaliza Novemba ili kwamba twende Disemba, na kisha Disemba nayo itamalizika kama ambavyo miezi mingine pia imeweza kumalizika, na tunamwamini Mungu kwamba bado atakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda sana huduma za uimbaji, lakini pia praise team, Mungu awabariki sana kwa huduma nzuri ambazo mmezifanya mahali hapa tangu mwanzo wa ibada na mpaka sasa tulipokuwa tunaendelea kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Katika nyakati ambazo tunazo, kuna watu wanaleta praise zenye mafua mafua, na mimi huwa sipendi kabisa. Yaani badala ya kumsifu Bwana wanamsifu shetani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikutana naye kwenye kwaya katika utulivu mzuri sana. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kwaya na yeye akiwa mwimbaji wa sauti ya kwanza. Bwana akanipa maono hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huko kwenye kumtumikia tunapata na faida. Kwa hiyo moja ya faida ambayo nilipata katika kuimba kwaya ni kupata mke mzuri ambaye ananisaidia katika utumishi. Yaani ukitulia kwa Bwana mambo yanawezekana kabisa. Tulikuwa tunaimba kwaya pamoja, na mimi kama mwalimu wa kwaya na mwenyekiti wa kwaya, mwanangu nikaona umo umo, sikutaka kupoteza muda kwenda mbali sana. Na Bwana akatusaidia na mpaka sasa tunaendelea kumtumikia Mungu pamoja. Mama bado anaimba kwaya, mimi ni majukumu tu, lakini sisi tumekuwa ni waimbaji, tumekuwa ni wapigaji wa muziki pia kwa miaka mingi ya kutosha, manake tumeanza kutumika huko. Kwa hiyo waimbaji mnaotumika msijidharau, msijidharau. Huo ni utumishi kabisa kabisa ambao Bwana anautambua. Ndugu yangu Mazunde, Bwana akubariki. Mazunde? Mazunde au Malunde? Mazunde? Kwa niko sawa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nitaka tu nimtambulishe tena kwenu vizuri na muweze kumtambua vizuri kwamba katika miaka hiyo, sasa hivi ukipiga hesabu ni miaka imekwenda kidogo, lakini bado tunamtukuza Bwana, anatusaidia hata sasa. Bwana anatuwezesha kuendelea kutumika hata katika haya ambayo Bwana anaendelea kunipa. Amekuwa baraka sana, amekuwa baraka sana katika utumishi wangu. Amenitia moyo pale ambapo ninachoka na ameniombea pia na pale ambapo nahitaji msaada wa kutiwa nguvu, na kwa kupitia Mungu na kupitia kwake basi naendelea kusonga mbele. Amen. Asante sana mama. Tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 23. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 23. Usihofu, nina matumizi mazuri ya muda, kwa hiyo muda bado utakwenda tu vizuri. Ndio, mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26, alafu tutasoma tena Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka wa 27. Maandiko hayo mawili ama vitabu hivyo viwili vitatuongoza katika msingi wetu wa neno la Mungu leo. Tuanze pale mstari wa 23. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia wanafunzi wake, Aminini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Tuongeze tena Injili ya Luka, kabla sijasema machache juu ya mistari hiyo. Injili ya Luka sura ile ya 18 na mstari wake wa 18 mpaka wa 27. Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18. Hapa pia Biblia inasema hivi: tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Lakini aliposikia hayo, yule mtu sasa alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Baba, ninakushukuru, mtumishi wako mzee wa kanisa amekwisha kuomba, nami baada ya salamu nakushukuru tena kwa sababu tunaomba bila kuchoka na bila kukoma pia Bwana. Sante kwa ajili ya madhabahu hii na kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya mkutano huu ambao Bwana sote tuko hapa mbele zako ili kukusikiliza. Lakini Bwana tunaamini kwamba unalo neno na unao ujumbe kwa ajili ya mtu mmoja katikati yetu. Na kwa sababu hiyo nena na sisi Bwana katika ibada hii. Asante kwa sababu ya siku ya mwisho ya Jumapili hii ya mwezi wa 11 ambao Bwana umetupa kibali kwamba tupate kuwepo mahali hapa. Nasi tunaamini kwamba Roho Mtakatifu yeye atatunenea mahali hapa kwa kadri apendavyo na kwa utukufu wako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliposoma kwenye Injili ya Mathayo ule mstari wa 26 na tukasoma Injili ya Luka mstari wa 27, hiyo mistari miwili ndiyo ambayo ina kusudi la ujumbe ambao Bwana amenipa katika siku ya leo. Lakini kule mwanzo nimesoma tu kwa makusudi tupate kuona yalitokea wapi, nini kilitangulia. Ukisoma mistari kadha wa kadha ndipo unaweza ukapata kuelewa kwa nini Yesu anazungumza kwamba kwa wanadamu hayo hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Pale mwanzoni Yesu anaeleza kwenye mstari wa 23 kwamba ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hayo maneno anawaeleza wanafunzi wake, wakashangaa, wakamkazia macho kwamba sasa inakuwaje kuwaje, huyu jamaa mbona anatuchanganya kwamba ni rahisi ngamia kupenya kuliko Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Katundu ka sindano ni katundu kadogo sana. Kama macho hayako vizuri utaomba msaada wa kuingiza hata nyuzi pale kwenye tundu la sindano. Alafu limnyama likubwa, Yesu akawachanganya kwamba hilo linaweza kupenya likaingia kwenye hilo tundu. Hata kama ningekuwa ni mimi, lazima ningepata mshangao mkubwa sana. Na maneno hayo Yesu aliyazungumza tu kwa makusudi, akiwa na kusudi jema tu, kwamba hakuwa na maana kwamba labda utajiri haufai, kama ambavyo wakati mwingine tafsiri zilitupotosha wakati fulani kwamba unajua sasa ukiwa tajiri sahau kuingia mbinguni. Na watu wengine wakatangaza na kuhubiri hayo mafundisho kwamba unajua ukitaka kwenda mbinguni uwe maskini maskini. Yesu mwenyewe alizikwa na tajiri. Yesu mwenyewe alipokufa alizikwa na tajiri. Wasomaji wa Biblia wataungana na mimi kwamba aliyemzika Yesu alikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Biblia inasema mtu tajiri aliyekuwa na fedha zake. Huyo ndio ambaye aliomba mwili wa Yesu, akauomba kwa Pilato, akalafu akaushusha pale msalabani, akakusanya vijana wakamsaidia kubeba, wakaenda kuuzika. Mtu tajiri, na ikamtaja kwamba mtu tajiri. Sasa kama angekuwa anachukia Yesu utajiri, ingekula kwake, kwa sababu yeye mwenyewe alizikwa na tajiri. Lakini alikuwa anataka kuwafundisha tu kwamba mali kama itapewa nafasi kuliko Mungu, mtu anaweza akashindwa kuwa na Mungu ndani yake. Maana mali itakuwa imetangulia mbele, lakini mali ikiwa nyuma alafu Mungu akawa mbele, mali itaamrishwa tu kwamba sasa wewe mali toka kwa ajili ya baba yangu, toka kwa ajili ya kazi. Kama ambavyo hapa tunaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya shughuli za kimisheni, kwa sababu tunaona tu kwamba mali tulizonazo ni kidogo tu tunatoa kwake. Hakuwa na maana kwamba sasa matajiri hawatakiwi. Hapana, hapana. Tunahitaji watu wa Mungu pia wainuliwe na wawe matajiri. Na katika nyakati hizo kulikuwa na maajabu sana. Kulikuwa na maajabu sana. Akiingia mtu hata amepaka perfume yake ya gharama. Unajua mtu tajiri hata mafuta yake, mariamu yake apake pale ka perfume kako ka display ka shilingi 5,000 6,000, unasema eti una perfume. Unapulizia ukitoka chumbani kwako tayari imeisha. Kuna watu wanapaka manukato ya gharama. Mungu asaidie sana. Unako kale ka shilingi 5,000 6,000. Ukishatoka chumbani tu kweli akapo. Lakini kuna watu wanapaka perfume za gharama za fedha, yani hata ukifua mara 7 ile nguo haitoki. Sasa perfume kama hiyo akiingia humo, alikuwa akiingia mtu kama akiingia hapa kanisani, kanisa zima hapa, akakachumba hapa, ili kanisa hapa watu wanachanganyikiwa kwamba wanatafuta yuko wapi? Yuko wapi? Alafu akawa anaitwa huyu aliyepaka perfume kama hiyo ni agent. Kwamba leo tumetembelewa na agent. Si mnasikia? Vimemo vinatembea tembea. Kaa vizuri hapo, jirani yako ndio huyo huyo, maana perfume inatoka huko huko. Anasema amepaka perfume ya kuzimu. Ulikuwa ni ushamba tu. Hakuna perfume kuzimu wala kiwanda cha perfume kule kuzimu. Ilikuwa ni mafuta ya gharama ya mtu tajiri amepaka. Apewe sifa Yesu. Yaani alikuwa akiangaliwa mtu tajiri ana uwezo, yani kama vile hana sehemu katika Mungu. Leo tunahitaji watu wa Bwana wainuliwe, wawe matajiri, wafanye kazi ya Bwana, wamtumikie Bwana. Hata kama waimbaji wanakwenda Kenya, atokee tajiri mmoja aseme nabeba safari ya waimbaji kwenda kule Kenya, nitajaza mafuta gari, ile gari ya Bwana Mazunde, najaza mafuta gari. Mtu tajiri aliye na fedha zake ambazo hizo fedha zinatumika kwa ajili ya Bwana. Sasa tuwatake maskini wa nini? Na kuna mtu mbaya kama mtu maskini, manake anatenda dhambi ya manunguniko kila siku. Hata akikuta mikate mtu amesaza, anaenda anaokota ananusa sasa. Yaani mikate mizima kabisa, lakini watu wametupa, so wamekula na kusaza. Tikisa jirani yako mwambie Mungu akubariki uwe tajiri. Amina, amina. Tukiwa na uwezo kuna vitu tutavifanya. Hata haya tunayoyafanya ni kwa sababu ya uwezo. Yesu hakuwa na maana kwamba sasa hauhitaji utajiri. Sasa akiingia mtu na mafuta yake hivyo, watu wanaanza kuandikiana vimeseji, na mchungaji akikaa pale akiamka naye una ujumbe unahama, anakuja hapa madhabahuni, Bwana asifiwe, anaacha ujumbe ambao Bwana alimpa, asema leo nina ujumbe, hizi ni siku za mwisho.
Tuangalie maajenti wanaingia kanisani na mtawatambua kwa mafuta yao. Kachoka huyu pastor naye, kachoka huyu, kachoka. Eti mtawatambua kwa mafuta yao. Yaani kashapata taarifa ya mafuta ambayo mtu ameyapaka amekuja kanisani. Hapana, hapana. Yesu akawaambia mali isitangulie na itakuwa ni ngumu sana tajiri kuingia. Hakuwa na maana watu wasitafute fedha, hakuwa na maana kwamba watu wasiwe na fedha, hakuwa na maana kwamba watu wasiwe na uwezo. Leo hii piga kazi, tafuta hela. Leo hii Bwana akubariki uwe tajiri wa Tanga hapa. Hapa kwenye kanisa letu la Tanga jiji hapa tuwe na matajiri wako hapa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sio tu watu maskini maskini, watu matajiri, watu wenye uwezo wao, halafu na mbinguni tunakwenda. Apewe sifa Yesu. Hayo maneno yakawachanganya wanafunzi sasa, halafu wakamkazia macho Yesu. Yesu akawaambia, kwa wanadamu hayo hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Na mimi nina ujumbe mfupi kwako, nitumie dakika zangu hizi zinazoendelea kusogea kuzungumza juu ya habari ya kichwa cha ujumbe kinasema Mungu wa yote yanawezekana. Apewe sifa Yesu. Nataka umfahamu Mungu wa yote yanawezekana. Nikukumbushe kwa habari za Mungu wa yote yanawezekana. Yako mambo ambayo katika namna ya kibinadamu hayo hayawezekani, na Yesu akayajua hayo, akasema kwa wanadamu. Hata katika Injili ya Luka anasema yapo yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hayo yanawezekana. Na mimi nataka niseme mchana wa leo na watu wa ndugu zangu wa Tanga Jiji, yako mambo kwenye maisha yetu tuliyaona kwamba hayatawezekana. Yako mambo kwenye familia yako uliyaona kwamba hayatawezekana, lakini natangaza kwa Mungu wa yote yanawezekana, kila kitu kitawezekana. Kwa Mungu wa yote yanawezekana, hilo jaribu lako litashindwa. Kwa Mungu wa yote yanawezekana, huo ugonjwa wako nao pia una ukomo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu wa yote yanawezekana. Hiyo shida ambayo imekusumbua, nataka kiwango cha imani yako kihame kutoka kwenye kutokuwezekana, kisogee kwenye mahali ambako kwamba sasa haya yanakwenda kuwezekana. Hata kama ni Novemba, hili linakwenda kuwezekana. Yamkini hata kabla mwaka hujaisha, yamkini hata kabla Disemba hatujaimaliza, tukavuka mwaka mwingine, yakawezekane baadhi ya mambo ambayo umetamani kuona kwamba yapate kutokea. Sikiliza, sikiliza. Yeremia ni miongoni mwa manabii ambao walimjua Mungu. Kama humjui Mungu, unaweza ukaona kitu hakiwezekani. Yeremia 32:17. Yeremia 32:17. Saidia mzee Nyaki kusoma hilo andiko. Yeremia 32:17. Alijulikana na manabii. Huyu Mungu wa yote yanawezekana. Alijulikana na manabii. Nabii mmoja tu Yeremia nimlete kwako, yeye alimjua. Anasemaje?
Yeremia 32 mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Asante sana. Huyo ni Yeremia. Anasema hapana neno gumu usiloliweza. Hivi ndivyo nataka mimi na wewe tumjue Mungu katika viwango hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo natamani kanisa la Mungu leo, wateule wa Bwana leo, tumjue Mungu kama Yeremia. Yeremia anasema hapana neno gumu usiloliweza. Kama nilikuwa nadhani kwamba kuna maeneo haya maneno ni magumu, haya maeneo hayawezekani, nataka kugeuza viwango vya imani, moyo wangu na imani yangu itazame kivingine kwamba hapana neno gumu usiloliweza. Huyu ni Yeremia. Mimi na wewe je?
Hatuwezi kuungana na Yeremia kwamba hapana neno gumu usiloliweza. Hata ninapotaka kuvuka mwaka, hapana neno gumu usiloliweza. 2025 inamalizika, lakini hapana neno gumu usiloliweza. Yaani unamwangalia Mungu kwa viwango vingine na kwa mtazamo mwingine. Yeremia anamjua, anasema hapana neno gumu usiloliweza. Mungu mwenyewe anajieleza katika Yeremia 32:27 pale. Hebu soma 27 pale mbele.
27. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Hebu sikia hivyo anavyojieleza Mungu mwenyewe. Tazama mimi ni Bwana wa wote Nasema na watu wenye mwili hapa.
wenye mwili. Amen.
Kama una mwili nyoosha mkono hivi. Amen. Amen. Asante. Kumbe neno hili linanihusu na kuhusu. Anasemaje Mungu?
Tazama mimi ni Bwana.
Mimi ni Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
Tena Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, Anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Asante rafiki yangu. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Liko wapi? Liko wapi? Katika maisha yangu nimemfahamu huyu Mungu wa yote yanawezekana. Na hata ninaposimama hapa nikileta ujumbe huu kwako, nina vitu vya kusema, maana nimemhakikisha huyu Baba, nimemhakikisha huyu Mungu kwamba yeye ni Mungu wa yote yanawezekana. Waimbaji wetu ambao wanakwenda Nairobi nilikuwa nawafuatilia. Kuna wakati wakaimba kwamba usikate tamaa, hajawahi kushindwa. Kwenye moja wa wimbo wao leo wakati wanatuaga, nikasema asante Mungu. Huyu Mungu tuliye naye hajawahi kushindwa, wapendwa. Huyu Mungu tuliye naye hajawahi kushindwa, ni Mungu wa yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hajawahi kushindwa. Sisi huwa ndio tunashindwaga shindwaga kwa mawazo yetu, kwa ufahamu wetu, lakini yeye Baba wa mbinguni anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hapana neno gumu lolote nisiloliweza. Hapana neno lolote gumu asiloliweza. Sasa Yeremia anatusaidia kama nabii, anamfahamu, lakini Mungu mwenyewe anajitaja. Mungu mwenyewe anajieleza kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hapana neno gumu lolote asiloliweza. Sasa ni kwa nini huwa tunakwama mahali? Ni kwa nini huwa tunafeli mahali? Ni kwa nini huwa tunafikia viwango fulani kwamba kwa hali hii kuna wengine wanachoka njiani, wengine wanakata tamaa na hii safari, wengine wanapoteza matumaini hata ya kutumika. Walikuwa wanaimba kwaya, wanaacha kuimba kwaya kwa sababu kuna mambo wameona haya hayawezekani, haya hayatatokea. Nataka nitangaze salamu hizi za mwisho wa mwaka ya kwamba tunaye Mungu wa yote yanawezekana. Yale uliyoyaona kwamba hayawezekani, tunataka kuyatangazia kwamba haya yatawezekana. Jina la Bwana ibarikiwe. Nasema jina la Bwana ibarikiwe. Wala una haja ya kusumbuka, si uende kwenye mafuta, uende kwenye chumvi, uende sijui kwenye vitambaa vya upako. Weka hapa hapa tu, kaa hapa hapa tu, chini ya mchungaji kiongozi na chini ya baraza ila wazee. Hata kama mchungaji hayupo, wazee wako na upako, maana pastor hajaondoka na upako, yuko Mungu hapa hapa amebaki. Yale ambayo yalikuwa yawezekani yatawezekana, kwa sababu yeye ni Mungu wa yote yanawezekana. Hakuna haja ya kusumbuka kwamba unajua sasa mchungaji hayupo, mchungaji anasafiri, mchungaji ana majukumu mengi, bwana amempatia. Yupo Mungu hapa wa yote yanawezekana. Yupo Mungu hapa kwenye hii madhabahu wa yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Sasa wacha nikuletee tabia za huyu Mungu. Ziko nyingi. Kama tungekuwa na muda tungekwenda hata tabia 5, 6, 7, 8. Lakini kwa kama nikimbize, kama nitapata kusema kwako tabia 3, 4 hivi zikomee hapo, alafu baadaye twende tukamshukuru Mungu wetu. Tabia ya kwanza ambayo inampa cheo huyu Mungu ni Mungu asiyezuiliwa na chochote. Anapotaka kufanya jambo, Anapokusudia kufanya jambo, sifa yake, tabia yake ya kwanza ni Mungu asiyezuiliwa na chochote. Isaya 14:27. Isaya 14:27. Msomaji wangu. Isaya 14:27.
Sura ya 14 mstari ule wa 27.
27 ndio.
Mstari wa 27 nitasoma. Maana Bwana wa majeshi
Maana Bwana wa majeshi amekusudia,
amekusudia, naye ni nani atakaye libatili?
naye ni nani atakayelibatili?
Na mkono wake ulionyooshwa
Na mkono wake ulionyooshwa
ni nani atakayegeuza nyuma?
ni nani atakayegeuza nyuma? Apewe sifa Yesu. Maana Bwana wa majeshi amekusudia, ni nani anaweza kubatilisha kusudi ambalo Mungu anaweza kuwa yuko nalo kwenye maisha yetu? Nani? Nani? Hakuna anayeweza kubatilisha kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Huyu Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako, maana yeye ni Mungu wa yote yanawezekana. Akikusudia amekusudia. Anasema na mkono wake ulionyooshwa ni nani anaweza akaugeuza? Kama Bwana amenyoosha mkono wa baraka kwako, hata waje mashetani, waje sijui vibwengu, waje sijui wana matambiko, hakuna atakayegeuza huo mkono wa Bwana nyuma. Mambo ni mbele kwa mbele, mambo yatasonga tu, maana yeye ni Bwana, yeye ni Mungu wa yote yanawezekana. Akikusudia amekusudia. Apewe sifa Yesu. Akikusudia amekusudia. Hakuna anayeweza kubatilisha. Usifike mahali ukasema unajua ilikuwa ningefanikiwa, lakini baba amenisababishia, sijui wale majirani. Mungu anabaki kuwa Mungu. Hakuna wezaye kubatilisha kusudi ambalo Mungu amelifikiria kwa ajili ya maisha yako. Kusudi la Bwana kwa ajili ya Tanga hakuna wezaye kubatilisha. Mkono wa Bwana ulioinuka hata kwenye familia yako hakuna anayeweza akaurudisha nyuma. Yeye ni Mungu wa yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni Mungu wa yote. Anasema mkono wake ulionyooshwa ni nani anaweza akaugeuza? Ni Bwana akishanyoosha mkono kanyoosha tu. Acha tu. Na ukawaambie watu kwamba aise, Bwana ana kusudi na mimi, na hakuna awezaye kubatilisha kusudi ambalo Bwana ameliweka kwa ajili yangu. Uko hapa kanisani sio kwa bahati mbaya. Uko hapa nyumbani mwa Bwana kwenye kanisa letu zuri la FPCT sio kwa kukosea. Lipo kusudi ambalo Bwana amelikusudia, na mimi natangaza kila kusudi ambalo Bwana amelikusudia kwa ajili ya maisha yako hakuna wezaye kubatilisha. Hata kama kuna majirani huko, kuna vichokochoko huko vinachokoa chokoa, wewe tembea kifua mbele kwamba Mungu wa yote anawezekana, hakuna wezaye kubatilisha kusudi la Bwana juu ya maisha yangu. Na mkono wake ulionyooshwa ni nani awezaye kuugeuza nyuma? Hapana, hapana. Yeye aliyesema ni Mungu wa wote wenye mwili, hapana neno gumu asiloliweza. Huyo ndiye Mungu ambaye tunasema habari zake. Kwa sifa yake ya kwanza ni Mungu asiyezuiliwa na chochote. Akisema amesema. Akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Akisema ndio, hakuna anayeweza kutokea akasema sasa hakuna tena. Akichosema Mungu kitabaki kuwa hicho. Apewe sifa Yesu. Sifa ya pili ama tabia ya pili, hawezi akashindwa hata kama imebakia sekunde moja. Yaani anapotaka kufanya jambo, huyu Mungu hawezi akashindwa hata kama imebakia sekunde moja. Mahali ambako umekata tamaa kwamba siku zimeenda, maisha yamepita, miaka imesogea, yeye Mungu wa yote anawezekana, anaweza kutokea hata kama imebakia sekunde moja kwako.
Hiyo ndivyo Mungu alivyo. Yaani mahali ambako tumekata tamaa, yeye anatokea kutuinua hata kama imebakia sekunde moja tu. Si umebakia mwezi mmoja tumalize mwaka. Inatosha kwa Mungu. Inatosha. Yaani huu mwezi mmoja nataka uchukue kwako, na huu mnyororo wa maombi huu ambao tunaendelea nao, Mungu anakwenda kufanya jambo. Hata kwenye hayo maombi usikwepe. Mzee wa kanisa ameeleza vizuri maana ya mnyororo. Kuna Wakristo mzee ambao ni wavivu wavivu wa kuomba, wanaombaomba lift. Hii nzuri sana hii. Kila Mkristo aombe. Aombe. Kama umepangwa kwenye kundi lako lile, hakikisha usijibaraguze baraguze. Unajua sasa mzee wa kanisa, mimi niamka kama vile tumbo kidogo linafinya finya, wengine waongo tu. Ni ya kufunga, ni ya kula. Ni ya kufunga. Acha biashara. Sasa unajua mwenyekiti wa mama, wewe ni mwenyekiti wa jimbo, utanikumbuka kwenye maombi maana tuko kundi moja. Lift lift tu, unaomba lift. Tunakuombea mpaka tumeweka mnyororo, kila mmoja aombe. Atukuzwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana ya huu mnyororo, kila mmoja kwenye kundi lake aombe. Sasa wewe unachomoka, sema unajua leo nimeamka sijisikii kidogo. Yaani tunakuwa na Wakristo ambao ni wavivu wavivu kuomba, wana mafua mafua kwenye kuomba. Hata kama akiambia amka usiku uombe, yeye anaingia kwenye kitanda anajinyoosha kabisa, halafu anashusha na neti, anaanza kuomba, Baba katika G. Asante asante ye. We ni mwe na kushukuru, unastahili. Uking'ang'ana katika kuomba, hata kama imebakia sekunde moja, yeye atatokea. Yeye atafanya, hajawahi kushindwa. Apewe sifa Yesu. Hata kama mwaka umeenda, mwaka unaisha, umebakia mwezi mmoja, wewe pambana kwenye kuomba kwamba sitoki kwenye mnyororo, sitoki kwenye hii cheni. Zamu yetu ni lini mzee Mligo? Hii zamu mimi nashikilia. Hapo hapo huyu Mungu ambaye hata kama imebakia sekunde moja atakutokea, alafu atafanya na watu watashangaa. Sasa tukikuita kuomba, wewe unapiga kona. Tukikuita kuomba, wewe unakaa pembeni. Unasema sijajiandaa na maombi, sijajisikia. Maombi mpaka ujisikie. Tumekupangia uombe. Viongozi tumekupangia, unataka ujisikie nini? Mungu asaidie sana. Unatuharibia sasa mnyororo. Unatuharibia. Lakini lengo la kukaa kwenye huu mnyororo, tunataka tumuhakiki huyu Mungu wa wote wenye mwili kwamba ameshindwa wapi, ili tunapomaliza huu mwaka yale yaliyokuwa hayawezekani katika namna ya kibinadamu yakaende kutokea, yakaende kufanyika. Acha kuwatuma watu kwamba naomba mnibebe kwenye maombi. Tutakubeba mpaka lini? Unabeba na jitu zima. Unajua hata mtoto akikua hatakiwi kubebwa. Kilibeba toto kubwa linashuka kwenye ile unaita nini? Mbereko kwa miguu inaning'inia. Sasa ukipita utasema vipi anaumwa? Lakini hakuna mtu ambaye akibeba mtoto mdogo atauliza kwamba anaumwa, maana ni haki yake kubebwa. Wamama wenye watoto wadogo anambeba mtoto wake. Nenda kalibebe kitu zima ambalo lishapita viwango vya kubebwa. Ukiingia tu watu watasema tukupokee, anaumwa. Maana wanashangaa mikono hiyo, miguu hiyo. Mimi nilizaliwa peke yangu mtoto wa kiume kwenye familia ya wasichana watano. Wasichana watano ya mmoja alifariki. Lakini mama aliponizaa nilinyonya mpaka miaka zaidi ya mitatu, minne, mitano na nyonya tu. Sasa ona ambao nilikuwa nimepitiliza, nikawa naambia mama sasa hivi wanaomba tutoke nje ninyonye sawa wasinione. Kwa watu wakiabudu wakianza kunena kwa lugha, naambia mama twende twende twende. Huku akisema anaambia tayari. Sasa mpaka unapata akili kwamba watu watakuona ni aibu, si umekuwa. Sasa wewe Mkristo, tunapokupangia mpango wa kuomba, tunataka ukue, usiwe mtoto tena mchanga wa kubebwa bebwa, maana viwango vyako vinataka Mungu wa yote anawezekana apata kutokea. Njoo tuombe. Apewe sifa Yesu. Sio tubebe na majitu makubwa ambayo yameshapitiliza. Ni aibu. Ni aibu. Hajawahi kushindwa, Hata kama ingebakia sekunde moja atafanya. Apewe sifa Yesu. Ona hiki ambacho kinaelezwa hapa, Luka 8 mstari wa 50. Luka 8 mstari wa 49. Luka 8 mstari wa 49. Jamaa mmoja akawa anauguliwa. Luka 8 mstari wa 49, alafu tutasoma na mstari wa 50.
Luka 8 mstari wa 49.
Ndio.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
Ndio, alikuwa anaitwa Yairo.
akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Ndio.
Mstari wa 50. Lakini Yesu aliposikia hayo akamjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Jina la Bwana libarikiwe. Yairo amekwenda kwa Yesu, anapeleka habari kwamba Bwana Yesu, naomba ukanisaidie, binti yangu nimemwacha anaumwa, hawezi. Wakati bado yuko na Yesu, anatoka mjumbe nyumbani kwa Yairo mpaka kwa Yairo alipokuwa na Yesu, anamwambia usimsumbue mwalimu. Kwanza wanajiuliza, aliyemwambia mwalimu kwamba anasumbuliwa nani? Unajua kuna wajumbe wengine wanatunga tunga vitu vyao vya habari habari. Yaani anafika, yani anajifanya kama mwema hivi. Nasikia Yairo, usimsumbue mwalimu, binti yako amesha kufa. Kwanza ukiangalia huyu mjumbe hakuwa mzuri sana, maana taarifa zake anazitoa bila utaratibu. Unampelekeaje mtu taarifa ya kufiwa kwa binti yake namna hiyo katika mtandao wa namna hiyo? Unafika tunajua usimsumbue mwalimu, binti yako ameshakufa. Sio ungemuua na Yairo. Mungu atusaidie sana. Na wako watu ambao kwenye maisha yako wanatokea kama wajumbe wa namna hiyo. Nataka uwatangazie kwamba hata kama imebakia sekunde moja Mungu atafanya. Hata kama umebakia mwezi mmoja, hao wajumbe feki hawafai. Yaani kuna wajumbe hata mwingine anaweza kuwa anataka kuja kukuangalia nyumbani unaumwa bwana Nyaki, alafu akamsikia uwezi, au kama hivi mama yetu anaumwa na mzee amesema tukiweza tuende kumwangalia, mwende mkamwangalia, lakini mumtie moyo. Maana kuna mjumbe mwingine anakuja kukuangalia, anambia vipi? Sasa nabanwa na mbavu. Siku ya ngapi leo? Ya tatu. Sasa hata mjomba wangu hivi hivi na alibanwa na mbavu siku ya tatu, ya nne akafa. Mimi mjomba wako. Mimi mjomba wako. Mwambie mimi sio shangazi yako. Kama shangazi yako alikufa siku ya nne, sio mimi. Mimi sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Na kama una upako wa kwenda kuangalia wagonjwa, kaa nyumbani kwako. Usiende kutuulia wagonjwa hapa. Maana unaenda nyumbani kule, unaenda kwa mkuta mgonjwa kalala. Vipi sema kichomi. Siku ya ngapi? Ya saba. Unakoa kwa kidogo. Unakuuliza kama daktari vile, nataka kutoa msaada wa matibabu. Unakoa kidogo sema, nikwambie mzee Nyaki, mjomba wangu hivi hivi. Yaani hivi hivi na hivi hivi. Akatuacha bwana, akatuacha. Inuka. Inuka mwambie no. Mimi sio mjomba wako. Kama huna neno la kunitia moyo hapa, rudi nyumbani kwako. Atukuzwe Yesu. Huyu jamaa anakwenda kwa Yairo, anamwambia usimsumbue mwalimu, binti yako ameshakufa. Anafanana kabisa na mtu ambaye anakuja kukuangalia unaumwa, alafu baadaye kukutia moyo anakuambia hivi hivi, koo linauma kidogo. Linauma sema yani baba shangazi hivi hivi. Hivi hivi. Na ukifa hivyo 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 hivyo. Siku ya nne akafa. Mbona mimi umeniletea habari za kufa? Mimi nina Mungu ambaye hata kama imebakia sekunde moja atafanya. Hali ulionayo hata kama imebakia mwezi mmoja atakutokea. Hata kama imebakia sekunde moja yeye atatokea. Hata kama zimebakia siku chache yeye atafanya. Hata kama imebakia, wasitokee wajumbe wako kukatisha katisha tamaa. Achana na wajumbe hao ambao wana mafua mafua, ambao wana degedege, wanakuja na degedege zao, wanasema sasa shangazi alikufa. Mwambie mimi sio shangazi yako, mimi nina Mungu wa yote yanawezekana. Mimi nina Mungu wa yote yanawezekana. Hata kama sekunde moja Mungu atafanya. Hata kama imebakia siku chache Mungu atafanya. Mtu anakuangalia na hali ulionayo ya uchumi, anakuangalia na mazingira ulionayo, anasema yani nakuonea huruma wewe, yani sijui kama utatoka. Tanga hii kuna mazongo ya kutosha. Sasa mazongo yanatosha sisi.
Sisi tuna Mungu ambaye ni zaidi ya mazongo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni biashara, nenda kafanya, kwamba Mungu wa yote anawezekana, ataikuza hii biashara yangu. Mungu wa yote anawezekana, hata hapa kazini hakuna watakaonionea, maana yeye atatokea, atapigana nao wanaopigana na mimi, atashindana nao wale ambao wanafanya mashindano kwa ajili yao, maana yeye ni Mungu ambaye hata kama imebakia sekunde moja atafanya. Yesu akamwambia Yairo, usiogope. Maana wewe jamaa, usiogope. Mimi nataka nikwambie, wote waliokuvunja moyo usiwaogope. Wote waliokatisha tamaa usiwaogope. Wote waliokupa maneno ya habari mbaya, wao sio Mungu wako. Atukuzwe Yesu. Yupo msemaji wa mwisho wa hatima ya maisha yako. Katikati ya maneno mengi ya watu wengi, huo ni ujumbe kwamba yupo msemaji wa mwisho. Mungu wa yote anawezekana. Yeye ana taarifa njema kwa ajili yako. Yeye ana habari njema kwa ajili yako. Hawa wanaovunja moyo, achana nao. Atukuzwe Yesu. Hajawahi kushindwa, hata ingebakia sekunde moja. Na ushuhuda wa mama mmoja ambaye aliwahi kuja pale ofisini kwangu, madam mmoja, mwalimu mkuu wa shule yetu moja pale, akanambia nina mimba, hii ni mimba ya 6 sasa, kila nikibeba zinadondoka, na hata hii nimekuja sasa, dalili zote baba mchungaji, ila nimeona tu nije uniombee nipate faraja. Nikamwambia sio tu kukuombea kupata faraja, hii haitaondoka. Akasema hapana, hii sasa nayo dalili zote usiku wa leo zimeshafanyika za kutoka. Nikamwambia hapana, tuna Mungu wa yote anawezekana, hata kama imebakia sekunde moja yeye atafanya. Nikamwita mke wangu, kaambia kamata tumbo la huyu mama. Tukakamata kwa imani, tukamwambia Mungu wa yote anawezekana, hata kama imebakia sekunde moja. Mawazo ya huyu mama ni kwamba mambo ni kama kawaida, hii nayo ya 6 nayo itaondoka. Tukamwambia hapana, Mungu wa yote anawezekana, hata kama imebakia sekunde moja atafanya. Hata kama imebakia siku moja atafanya. Yule mama tulimwombea, tukamwongoza na sala ya toba, na baadaye akawepo kanisani. Ulipofika wakati wa kujifungua, kasheshe zikaendelea. Alipofika hospitalini wakamwambia sasa hautazaa kwa njia ya kawaida, kweli mimba haijatoka, umeendelea kuvumilia mwezi wa 6, wa 7 mpaka wa 9, inafika mwezi wa 9, zaa zaa na wewe. Rudi tena akamwambia mchungaji, sikuelewi. Akamwambia zungumza na baba wa wote wenye mwili, usitake unielewe mimi. Tumfahamu huyu Mungu wa wote wenye mwili ambaye yeye ni Mungu wa yote anawezekana. Akiwa kwenye hospitali moja pale Korogwe, wakamwandaa kwenda kumfanyia operation. Mimi nilikuwa Manyara, nikamwambia lakini ninapoomba mama, naona hakuna operation, hebu tulia kwanza, waambie wasubiri kidogo. Unajua mtu aliye na Mungu wa yote anawezekana, anapambana mpaka na wataalamu madaktari. Madaktari wanasema tumfanyie operation, nikamwambia waambie madaktari wasubiri kidogo. Samahani madaktari mlioko hapa, hayo ni mambo ya kimungu, ya kifunuo ya kimungu. Sipingani na madaktari. Twende hivyo hivyo, na mimi nawakubali madaktari. Nikamwambia waambie wasubiri kidogo tu, kidogo tu, wanipe muda kidogo tu. Wakaona muda unaenda, wakamwandaa yule mama wakampeleka theater. Kufika theater dakika 0 pale hawajamwanza kumfanyia operation, mama akazaa akiwa kwenye kitanda cha theater. Kikao kikaanza, ilikuwaje kwaje? Nani alimpima huyu mpaka kumleta huku? Tulimpima tukajua kwamba hawezi kuzaa kwa njia ya kawaida. Mungu wa yote anawezekana, ana tabia hii, hata kama imebakia sekunde moja atafanya. Apewe sifa Yesu. Kuna jambo lako siku zimeisha, lakini nakwambia muda uliosalia yeye anaweza akakutokea. Miaka imeenda sawa, wamesema maneno mengi watu sawa, wamekuja wajumbe wengi sawa, lakini yeye hata kama ingelibakia sekunde moja yeye atatenda. Ule ushuhuda ulitembea kwenye hospitali sitaitaja, mpaka watu wakachanganyikiwa pale. Halafu mama mwingine akaenda baada ya miezi michache, naye pia akashikwa na hali hiyo, akamwambia mpigie madam fulani akupe namba za mchungaji wake. Akanipa, wakanikasikangana, napigiwa simu, baba mchungaji, naomba uniombee, niko hapo hospitalini leo ni siku sijui ya 4 ya 5, vinakuja vinarudi. Wamama wanajua hiyo shughuli, wamama wanajua hiyo shughuli, vinakuja vinarudi. Sasa ngoja nikuombea sana, nataka uje. Nikamwambia sina haja ya kuja, huyu Mungu wa yote anawezekana, huko huko atasikia, atakuponya mama. Akasema nataka uje. Yule mama imani yake ilikuwa ni kwenda niombe naye. Najifikiria hivi, mara kashatuma muamala kwenye simu, naangalia hivi, Mazunde usiulize ilikuwa shilingi ngapi, ni zaidi ya kilomita za kutoka hapa kwenda Korogwe, mafuta yake hayakuhusu. Nikasema sasa hii shughuli sio ya kawaida hii. Haya mafuta au nini? Nikasema washa nisije kuwa mbishi nikaonekana na kiburi. Nikawasha gari nikaondoka. Nilikimbiza gari siku hiyo, sijawahi kimbiza. Matrafiki wote njiani na wasia taa pa pa. Nikamwambia nitawajibu nikirudi hao. Kwanza wenyewe wakakaa pembeni, mbona huyu mchungaji msimshaka siku zote anasimama, mbona leo asimame? Yaani walipiga mkono Segera pale, nikawashia pwa. Wakanipiga kule kwenye mndela kule, nikamwambia pwa. Hii leo ni ambulance. Imebeba mhudumu maalum, imembeba Mungu wa yote anawezekana, nataka kwenda mahali. Sasa unataka kuleta sheria zako nini? Leseni ipo, kila kitu kipo, sasa mkono. Pwa, toka barabarani wewe. Katoka. Niliporudi nikawa mpole. Nikasimama kituo kimoja baada ya kingine, samahani. Leo nilikuwa na dharura. Sasa unajua na sisi tulishangaa. Hii gari anaendesha mchungaji au nani? Maana siku zote tukimsimamisha huwa tunasalimiana hapa anapita. Leo tunashangaa pwa. Nikamwambia naongea bana kugonga. Maana nilikuwa na hasira. Na kwenda huko haraka kufika kule wale manesi wakasema karibu. Wewe ndo mchungaji James, karibu. Njoo paki gari hapa. Nikapaki gari. Wananiongoza, nafika kwenye chumba kimoja naona pale kimeandikwa leba, ni leba ile. Nikarudi nyuma nikasema huko hatuingiaji wanaume huko. Sema baba wewe, sisi na wewe leo ni kitu hiki kimoja. Wewe twende. Nikamwambia na twende. Nikaongozwa na wale manesi. Sasa tunaongozwa kwenye lile wodi lile, vitanda huku na huku, wamama wapo wanasubiria ile shughuli. Nikaona angalia kama siangalii. Natembea, tuambia twende baba, twende twende twende. Tunaenda wapi? Tunaenda kwa yule mama ambaye ndo ameniita kwa simu kule, lakini huku macho yanaona kama hayaoni. Nikasema hii shughuli. Nikafika nikamwombea yule mama kwenye kitanda chake mwisho kule aliyekuwa amesababisha niitwe. Namuombea kule, manesi wanakuja wanafunika mashuka na zaa, na wengine 7 nao wakazaa huko pembeni nao. Wakazaliwa watoto 8. Mungu wa yote anawezekana hata kama sekunde moja imebakia. Nataka nikusimulie hii habari, utoke na Mungu wa yote anawezekana. Viwango vyako vya imani viwe na mtazamo mwingine. Yaani watu wa Mungu, kuna mahali pengine tumemwangalia Mungu kama vile ka kitu fulani kadogo. Huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa yote anawezekana. Hata kama walisema watu maneno mengi juu yako, achana nao. Wewe angalia tu kwamba hata kama imebakia siku chache, Mungu atatokea, atafanya. Hiyo ndio tabia ya pili. Tabia ya tatu, hachoki. Yeye huwa afanye nini? Hachoki. Hachoki. Isaya 46 mstari wa 4. Ili nije na 4 nimalize hapo, tumshukuru Mungu. Isaya 46 mstari wa 4. Sikiliza hiyo. Ni Mungu ambaye huwa hachoki. Sisi huwa tunachoka. Ndio maana hata wakati mwingine unachokaga wewe hata kuomba. Lakini yeye hachoki. Yeye hachoki.
Isaya.
46:4.
Na hata uzee wenu
Na hata uzee wenu mimi ndiye.
mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi
Na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni.
nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa.
Mmefanya nami nitachukua. Naam, nitachukua na kuokoa. Anasema hata wakati wenu wa uzee mimi ndiye. Yaani maana yake hachoki na uangalizi juu ya watu wake katika maisha yote. Usifike mahali ukasema inawezekana Mungu amenichoka sasa. Tunachokaga sisi. Tunachokaga sisi. Kwenye semina ya mwisho hapa tulikubaliana wachungaji wa jimbo la Tanga tu tunapata muda wa kupumzika Jumatatu, maana huwa tunachoka. Yeye huwa hachoki. Siku zote yupo na hatachoka kwa ajili yako, hatachoka kwa ajili ya shida zako. Hata wewe ukichoka kuomba, yeye bado anabaki kuwa Mungu. Wewe ukichoka kusoma neno, yeye anabaki kuwa ndiye Mungu. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Yeye huwa hachoki. Sifa yake ya tatu ni kutokuchoka. Mungu tuliye naye hachoshwi hata na maombi yetu. Hata tungeliomba usiku kucha, siku za kutosha. Tuna maombi ya siku 40 yanakuja mwezi wa kwanza. Sisi tutachoka, lakini Mungu hachoki. Apewe sifa Yesu. Na yale maombi yale tunakuaga na watu wanadanadana kweli kweli.
Yaani akianza Januari anaomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne anapotea. Anakuja siku ya 17, anakuja siku ya 18 na 19 na 20, hayupo. Anakaa tena, anakuja siku ya 37. Tunamaliza naye siku tatu, asema na mimi nalikuwa kwenye maombi ya siku 40. We ulichoka. Ulichoka, lakini yeye huwa hachoki. Apewe sifa Yesu. Sisi tukichoka, yeye hachoki. Naogopa kitu kuchoka. Ukichoka unakuwa mtu hatari sana. Kuna watu wanachoka kwenye imani leo, wanakuwa ni watu wabaya kupita kawaida. Tabia ya mwisho, yeye hawezi kuchanganyikiwa. Yeye hawezi kuchanganyikiwa. Ukisoma katika Biblia kuna watu wameshachanganyikiwaga sana. Kuna watu ambao nini mwana? Kuna watu wameshachanganyikiwa sana sana tu. Ukisoma habari za wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, wanaiona bahari iko mbele, ile sura ya 14 na mstari wa 10, wanaona nyuma kuna maadui, wakaanza kumwambia Musa, hivi ni kwa sababu hakukuwa na makaburi kule Misri ndio maana umetuleta hapa. Andika tu hilo andiko 14:10, 14:10. Yeye hawezi kuchanganyikiwa. Hawa watu walichanganyikiwa, hawa Israeli. Hakukuwa na makaburi ndio maana umetuleta hapa. Mungu hakuwa amewaleta waue pale, ametaka wajue uweza wa Mungu alionao, mamlaka alionayo. Jamaa wanawaza kufa kufa tu, kama ambavyo na wewe huwa unachanganyikiwa. Ndio maana nakuletea tabia hii ya mwisho, ni Mungu asiyechanganyikiwa. Jamani, kama hujawahi kuchanganyikiwa huwezi kunielewa. Mimi niliwahi kuchanganyikiwa wakati mke wangu ana ujauzito wa huyu mtoto ambaye amemaliza form 4 juzi. Okay, tunasikia mambo hayo, unakumbusha. Alimaliza form 4 bwana, na wewe umesahau. Nataka kusimulia habari za mtoto aliyemaliza form 4. Wakati mama anajifungua, siku ya kujifungua, mimi sikuwepo nyumbani. Lakini kuna mambo ambayo yalikuwa yamekorogana korogana. Sasa narudi kutoka kwenye majukumu yangu, natembea tu kwa miguu. Nakutana na shemeji yangu mmoja, mdogo wake wa kiume ambaye tulikuwa tunaishi naye pale nyumbani, mvulana mmoja. Anambia, shemeji, nimetoka kumpeleka dada. Wapi? Hospitali. Kufanya nini? Kwani shemeji, hujui kama dada ana utaratibu? Kwa wakati umefika. Sasa nikaanza kuona kwamba wakati unafikaje leo, kwanza sina hela. Sio nimechanganyikiwa. Mimi naweza kupanga utaratibu wa mwanamke kuzaa? Au mjamzito wote kuna mwanamke anapanga hapo? Ikitokea sinatokea tu. Sasa namuuliza yule shemeji, kwa nini umpeleke leo? Unaona nimechanganyikiwa. Nikamwambia basi wewe nenda nyumbani. Nikaondoka kwenda kwa kaka yao mkubwa. Nikamwambia shemeji, unajua dadako amepelekwa hospitali. Alafu sijui kwa nini bwana mdogo kampeleka leo. Yule bwana naye akajua huyu jamaa akachanganyikiwa huyu. Anauliza tena kwa nini bwana mdogo kampeleka leo, mtu anaumwa sasa akiwa apeleke hospitali. Lakini mimi kumbe nimechanganyikiwa. Wapendwa, Mungu huwa hachanganyikiwi kama ambavyo tunachanganyikiwa sisi katika mapito yetu. Saa ya mapito ulionayo kuna wakati unachanganyikiwa. Saa ya magumu ulionayo kuna wakati, saa ya vita unayoipitia kuna wakati unachanganyikiwa. Lakini nataka nitangaze, Mungu wa yote anawezekana. Yeye huwa hachanganyikiwi, yeye huwa havurugwi. Kama wewe ukivurugwa, lakini yeye havurugwi. Tukachukua na yule shemeji mpaka hospitali ya mkoa wa Morogoro. Tunafika hospitali ya mkoa wa Morogoro, tunajaribu kufika kule kwa wazazi. Nesi mmoja anasema mnamtafuta nani? Anasema kuna mama mmoja ameletwa. Sema yuko hivi na hivi, tayari ameshajifungua mtoto wa kiume. Huyu tena anatupa habari nyingine, kashajifungua tayari. Sasa atakula nini huyu? Mimi nawaza sina hela. Hayo maisha sasa. Sina hela. Sasa nimechanganyikiwa. Lakini Mungu wetu yeye huwa hachanganyikiwi. Sema amina. Sema amina. Hata sasa usichanganyikiwe.
Hata sasa kuna jambo lisikuchanganye. Mwangalie Mungu wa yote yanawezekana, kwamba sasa hata kama zimebakia siku chache, nataka Mungu utokee, nataka Mungu usimame nami hata katika nyakati hizi. Amesema hapa Alfred hapa wakati anaimba, anasema jamani, mimi namshukuru Mungu na umri huu na mke eti na mtoto. Nilimoja nibidi nilicheke. Mungu wa yote anawezekana, anakuinua kutoka chini anakupandisha juu. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Natangaza huyo ndiye Mungu aliyopo kwenye madhabahu hii. Usihangaike kwenda kwa mitume na manabii. Usihangaike kwenda kwenye maji na mafuta. Yuko Mungu wa yote anawezekana hapa. Yuko Mungu kwenye madhabahu hii. Yuko Mungu ndani ya kanisa letu la FPCT anayeabudiwa katika roho na kweli. Yote yatawezekana. Hata hilo jaribu lako litawezekana. Wewe usichanganyikiwe. Hata kama imebakia sekunde moja, yeye atatokea. Hata kama watu wamesema wajumbe mbalimbali, hao ni wajumbe tu, lakini yeye atafanya. Yeye hazuiliwi na chochote. Yeye hachoki. Yeye hasinzii wala halali. Atafanya mambo ya ajabu, maana ni Mungu wa yote anawezekana. Naomba usimame pale ulipo na niwaombe watumishi wa Mungu wa Praise wafike hapa mbele ili kwamba waje tumwabudu Mungu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Tumwabudu Mungu na hiyo. Na baada ya hapo twende tukamshukuru Mungu, na baadaye nitafanya hayo machache, lakini baadaye nitawaomba wale watu wanaosafiri, tutaomba nao pale mwishoni kabisa tunapotaka kumaliza ibada yetu, ili kwamba tuweze kumalizia ibada yetu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Na wakati wanaimba, inawezekana unasikia haja kwenye moyo wako kwamba hapana, nataka nisogee kwenye madhabahu hii ili watumishi wa Bwana wapate kuomba na mimi kwamba huyu Mungu wa yote anawezekana, nina haja naye. Sijawahi kufikiri vingine. Nataka nibaki na Mungu, nataka nikae na Mungu. Sijui tunamalizaje mwaka, lakini mimi nacha salamu hizi ya kwamba huu mwaka tunapomaliza ili kuvuka 2026, kuna mambo Mungu anakwenda kuyafanya. Kuna mahali Mungu anakwenda kukuvusha, kuna viwango Bwana anakwenda kukuinua, kuna mahali Bwana anakwenda kukusogeza, hata kama walikuwa hawataki, lakini mkono wa Bwana hauzuiliwi na chochote kile. Haleluya. Likorobosaka.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Ndio
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
kabisa, hata kama bombo walisema haiwezekani, Mungu hapa ni zaidi ya bombo. Mungu ni zaidi ya Muhimbili. Mungu ni zaidi ya KCMC.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mungu ni zaidi ya hospitali za rufaa. Mungu wetu ni zaidi ya hao wote. Yeye hazuiliwi na chochote kile.
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
Gonjwa. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh yes.
Bwana haufanani
Haufananishwi.
na kitu kingine.
Haleluya. Yes.
Yesu haulinganishwi na kitu.
Oh.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo
mwanadamu, unaponya magonjwa
mwanadamu hawezi. Unaponya magonjwa, oh mwanadamu awe.
mwanadamu. Yesu unafanya mambo
Chukua hii nafasi, chukua hii nafasi. Mimi sijui, lakini unasema hata kama imebakia sekunde moja, yeye Mungu akakufanyie, yuko hapa, atafanya kitu kwa ajili ya uchumi wako, atafanya kitu kwa ajili ya ndoa yako, akafanye jambo kwa ajili ya watoto wako, akafanye jambo mchana wa leo.
mwanadamu, unatoa majibu hayo ambayo Bwana unafanya mambo
Yeye unafanya mambo ambayo mwanadamu.
mwanadamu,
Endelea tu, endelea kusogea hapa mbele, endelea kusogea hapa mbele.
unatoa majibu ambayo
Yako majibu yako, yako majibu yako, yako majibu yako kwa Bwana. Huyo Mungu wa yote anawezekana.
we haulinganishwi, we
Naona majibu yako yanatokea, naona muujiza wako unafanyika.
na kitu.
Yes.
Bwana haulinganishwi we
Yeye huwa hachoki, yeye huwa hachanganyikiwi.
Kuna mambo yamekuchanganya, sawa? Kuna mahali umezani ile kusudi halitatokea.
Kitu wewe haufananishwi we fana ena kitu.
Tunatangaza leo, ufananishwi ina kitu
Bwana haulinganishwi wewe
haulinganishwi
ena kitu.
na kitu.
Bwana unafanya mambo
Unafanya mambo oh mwanadamu awe,
ambayo mwanadamu unaponya
unatoa faraja mwanadamu hawezi.
anadamu. Yesu unafanya mambo ambayo mwanadamu we unaponya magonjwa takaya mandarabosa yata mwanadamu na ufananishwi we.
Yes.
Tukufananishe na nini Bwana? Wewe haulinganishwi we na kitu. Bwana we haulinganishwi we na kitu kingine.
Yes. Niwaalike wazee wa kanisa tafadhali, na mama makamu askofu, karibu tafadhali, tuombe pamoja na watu hawa. Sisi tuliokuwa hapa mbele, naomba unifuate kwa maneno haya kabla hatujakwenda kukuombea. Sema, e Mungu wa yote yanawezekana. Kuanzia leo yale yasiyowezekana katika maisha yangu nayatangazia kuwezekana. Inua viwango vyangu vya imani, inua maisha yangu, inua ufahamu wangu, nikujue wewe Mungu kwamba unaweza, kwamba unatosha. Umenikumbusha leo kwamba huwa uchoki na wala uchanganyikiwi, na kusudi lako haliwezi kuzuiliwa na chochote. Kuanzia leo nasimama mbele zako, napokea yale yaliyoshindikana kwamba yanakwenda kuwezekana, yale yaliyokuwa yameshindikana katika namna ya kibinadamu kwako Mungu yakawezekane. Asante Mungu, asante Mungu, kwa sababu unatosha, kwa sababu unanisaidia. Amen. Watumishi wa Bwana, omba na watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako, tunasogea mbele zako kwa viwango vingine na kwa namna nyingine tena Bwana. Baba, wewe hujawahi kushindwa, wewe hujawahi kushindwa, wewe hujawahi kushindwa. Wewe uliyeponya na kufufua hata yule binti wa Yairo, Bwana unatosha hata leo, yakafanyike mambo ya ajabu. Ndio, ndio Bwana. Likorobo saka yandara baba, rina masaka yandara baba. Mahali ambako tulikata tamaa, mahali ambako matumaini yalipotea kwamba Mungu utashindwa, sasa leo tunasimama na Baba usiyeshindwa katika hali zote, katika namna zote. Kuanzia leo natangaza, endelea kuomba, endelea kushukuru, endelea. Kuna kitu Bwana anakifanya, kuna kitu Bwana anakutendea, kuna kitu Bwana anakifanya. Watumishi wa Bwana wanapoomba, na endelea kujiachilia katika nguvu hiyo. Likorobo sakayandara baba baba, rina masakayandara bobo likoribosaka. Na yatangazia yale yote ambayo yalionekana hayawezekana, yale yote ambayo walisema haitawezekana. Wale wajumbe walikuja kwako wakasema haitawezekana, lakini tunatangaza katika mwisho wa mwaka watu wakashuhudie, watu wakashuhudie, watu wakayaone matendo makuu ya ajabu, watu wakayaone yale yasiyowezekana kwako yanawezekana. Leo Bwana umetukumbusha, wewe uchoki, wewe uchanganyikiwi. Baba, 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 wewe unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu. Msaidie, msaidie binti huyu, msaidie binti huyu. Bwana husika, Baba husika kwenye maeneo yote ambayo watu waliona hayatawezekana.
Wamesogea mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu utakayefanya na mtumishi wako huyu, utafanya yakawezekane. Achilia neema yako Bwana, achilia neema mpya, achilia neema mpya kwa viwango vingine. Natangaza ya kwamba yasiyo kwa wanadamu yote yanawezekana, huzuiliwi na chochote. Ayubu aliyakumbuka hayo akasema, najua kusudi lako halizuiliwi na chochote kile. Asante Mungu, asante kwa ajili ya Ayubu sura 42. Bwana, ulifanya mambo ya ajabu na sasa ukatatenda juu ya watu hawa. Utafanya yaliyopotea, yaliyoliwa na nzige na matumado. Bwana, utarejesha tena, utarejesha tena, utarejesha tena, utarejesha juu ya watu wako, utarejesha juu ya maisha yao. Asante Mungu kwa sababu unafanya mambo makubwa na ajabu kwa utukufu wako Yesu. Nayatangazia magonjwa yote, natangaza mikosi na balaa haipo tena katikati ya watu hawa kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.